CCM oye! Waume mwedi mwimwezeze ichikachi za hoa. CCM oye! Mheshimiwa Paul Christian Makonda, Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tanga, Mheshimiwa sana mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wetu wa Tanga, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya, na wananchi wenzangu wa Korogwe, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Korogwe oye! Ndugu katibu wa itikadi na uenezi, na mimi niungane na wenzangu waliotangulia na niseme kwa kifupi sana kukukaribisha sana Korogwe. Sisi watu wa Korogwe tunapenda wageni na tumefurahi sana kukupokea hapa Korogwe leo. Karibu sana Korogwe. Ndugu katibu wa uenezi, pamoja na kukaribisha Korogwe, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya rais wetu mpendwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoweka kwako iliyodhihirishwa na kuhitimishwa na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kukuteua kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama chetu. Uteuzi wako ni ishara ya upendo wa rais wetu kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa vijana wa nchi hii. Na mimi kama kijana nimefurahishwa sana, tunakupongeza sana na tunakutakia kila laheri katika kutimiza wajibu huu ambao umepewa. Ndugu katibu mwenezi, pamoja na pongezi hizo, nikuombe tu kwa kifupi nitumie mkutano wako kukuomba utufikishie salamu nyingi, salamu za upendo, salamu za heshima na salamu za shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa, kazi nzuri na kazi ya upendo aliyoifanya kwa Watanzania wa nchi hii, lakini haswa kwa wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Jimbo la Korogwe Vijijini ni kubwa, nikizisema sitazimaliza na muda ni mdogo. Naomba niseme kwa ujumla. Ndugu katibu mwenezi, kabla ya kuingia kwa serikali ya awamu ya sita, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara kwa upande wa vijijini. Na kipindi hicho kabla ya serikali ya Mama Samia kuingia madarakani, wenzetu wa TARURA walikuwa wakipokea bajeti ya shilingi milioni 670, kati ya 670 mpaka milioni 900 kwa kila mwaka wa fedha. Leo tunapozungumza, baada ya serikali ya awamu ya sita, TARURA wanapokea zaidi ya bilioni 2.4 kwa mwaka kama bajeti ya fedha za barabara kwenye eneo letu la Korogwe Vijijini. Kazi kubwa inafanyika na maeneo mengi barabara zimefunguliwa na zinapitika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Lakini kwa upande wa sekta ya maji, tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya sita, miradi 8 imekamilika na wananchi wanapata huduma. Tuna miradi zaidi ya 14 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, na tuna miradi mingine mingi ambayo kwenye hatua za usanifu na hatua za manunuzi. Tunakuomba mfikishie sana salamu zetu za heshima na shukrani Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa sekta ya afya, tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais amefanikiwa kukamilisha hospitali yetu ya wilaya ya Korogwe, hospitali mpya iko eneo la Makuyuni, inatoa huduma na wananchi wanafurahia huduma zile. Lakini kwa upande wa vituo vya afya, tangu ameingia Mheshimiwa Rais Korogwe Vijijini tumejenga na kuzindua na vinatumika vituo vya afya 4 mpaka sasa, na vingine viwili viko kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Kwa upande wa zahanati, zahanati zaidi ya 8 zimekamilika na zinatoa huduma na nyingine ziko kwenye hatua nyingine mbalimbali za ukamilishaji ili wananchi waendelee kupata huduma. Ndugu katibu mwenezi, upande wa sekta ya elimu ndio usiseme. Tumepata shule mpya za sekondari 3, tumepata shule mpya za msingi 2, lakini kila shule ya sekondari tulionayo kwenye jimbo letu katika shule zetu zote 29, hakuna shule yenye uhaba wa madarasa katika kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan. Na madarasa hayo tofauti na utamaduni wa nyuma, wananchi hawakuchangishwa. Mheshimiwa Rais alileta fedha, madarasa yakajengwa, watoto wetu wanapata elimu. Tukisema mpelekee salamu Mheshimiwa Rais, tunamaanisha tunachokisema. Ndugu katibu mwenezi, amefanyika mengi, karibu kila eneo limeguswa, karibu kila sekta wananchi wetu wananufaika na maisha na kazi nzuri ya serikali ya CCM. Mwisho, katika kuhitimisha, Pamoja na kazi kubwa, pamoja na kazi kubwa, pamoja na kazi nzuri inayofanyika, bado kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto. Nikuombe changamoto mbili utusaidie kuzisukuma ili mambo yaende vizuri zaidi. Changamoto ya kwanza ni kwenye upande wa barabara. Kama alivyosema ndugu yangu Dr. Kimea, barabara kutoka Korogwe kwenda Magoma inakwenda mpaka kwa Shems, inakwenda mpaka Mashewa, inakwenda mpaka Mabokweni kule Tanga kuungana na wenzetu wa Maramba. Barabara hiyo ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, lakini iko katika kiwango cha vumbi na maeneo mengine changarawe, na wakati wa mvua inasumbua sana. Tunamshukuru Dr. Samia ametupa bilioni 2 TANROADS kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Ombi letu, kazi ya usanifu ikikamilika, serikali itukumbuke kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya pili ni barabara ya kutoka Korogwe kwenda Dindira, inakwenda Bumbuli, inakwenda mpaka Soni, barabara ya kilomita 74. Imetajwa kwenye ilani tatu za uchaguzi mwaka 2020, mwaka 2015 na mwaka 2010. Tunaishukuru serikali kwa sababu kazi ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ilishakamilika. Na kwenye bajeti tuliyopitisha mwaka jana ambao tunaitekeleza mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu, serikali iliahidi kutoa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami na fedha zilitengwa, lakini mpaka leo bado hata mchakato wa manunuzi kutangaza tenda haujaanza. Tunaomba chama tusaidiane pamoja kusukuma jambo hili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Jambo la mwisho, ndugu katibu mwenezi, sisi watu wa Korogwe sio tunapendeza hivi. Shughuli yetu kubwa ni kilimo. Tunakwenda kupiga jembe, tukimaliza tunaoga, tunakuja mjini tunang'aa. Bila kilimo hakuna maisha. Sisi watu wa Korogwe, dhahabu tunayoitegemea kama wenzetu wa Geita, dhahabu tunayoitegemea kama wenzetu wa maeneo mengine ni mkonge, kilimo cha zao la mkonge. Baada ya hamasa kubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, wananchi wetu wamejitokeza sana kulima mkonge, wanalima kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tuna changamoto kubwa kubwa sana ya mashine za kuchakata mkonge kwenye maeneo yetu, jambo linalopelekea mara nyingi mikonge ya wananchi wetu inaharibika shambani kwa kukosa mashine za kuchakata. Serikali ilituahidi kwenye bajeti ya mwaka 2022/23 kununua mashine tatu za kuchakata mkonge, lakini mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Tunakiomba chama tusaidiane pamoja kusukuma jambo hili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Korogwe oye! Makonda oye! Mama Samia oye! Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
Chama imara, serikali.